Mziwanda.
Mambo vipi bosi?
Fresh mzima.
Tuko vizuri?
Tunaona muda mrefu.
Majukumu ni mengi, mambo ni mengi, lakini alhamdulillah tupo tunaonana.
Mbona bila uzi wa Simba leo wakati leo mlikuwa mnacheza?
Ni kweli na ni muda mrefu sivai jezi za Simba, lakini hiyo haimaanishi kwamba mimi sio mwana Simba. Mimi ni Simba na watu wengi wanajua, lakini sisi ni watu ambao tuna majukumu pia kwenye taasisi za watu, tunafanya kazi kwenye taasisi za watu ambazo pia zinajihusisha na mambo ya soka. Kwa hiyo kidogo hata kama mtu taasisi imekuruhusu uzungumzie kitu fulani, lakini jaribu pia kuheshimu ile taasisi ambayo imekupa kazi. Msemaji wa makao makuu hapa.
Tuzungumze kuhusu mchezo wa leo, Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji. Mmeweza kuibuka na ushindi goli 3-0. Kwanza kwako mchezo umeuonaje kama wewe shabiki wa Simba?
Mchezo ulikuwa mzuri. Hongera pia kwa Dodoma, umejitahidi, lakini siku zote mkubwa ni mkubwa. Kuna yule afisa habari wao alisema akifungwa na Simba ataacha kazi. Mimi naomba nimuombe msamaha kwa sababu yeye kama
Hatajihusisha na masuala yoyote ya kimpira.
mimi naomba nimuombe msamaha. Labda tu kama yeye alikuwa anatafuta sababu, kwa sababu kufungwa ni yani kitendo cha yeye kufungwa na Simba kilikuwa ni kitendo cha kusubiri, ni swala la muda tu, kwamba muda ufike atafungwa. Lakini kama alikuwa anashindwa kupeleka barua ofisini ya kusema jamani, mimi nabwaga manyanga, ametafuta kisingizio hichi, hapana. Sisi bado tunamhitaji kwenye soka, arudi kwenye soka. Kwa hiyo binafsi yangu namuombea radhi, namuombea wamsamee, arudi tena kwenye soka. Ahadi zipo tu zinatoka. Wengine tunasemaga mpaka tupigwe mawe na nini, lakini ahadi zipo zinatoka. Kwa hiyo binafsi yangu mimi acha nimuombee radhi, ndio kitu ambacho nitamsaidia, kwa sababu huwezi kukwepa hasira ya Simba. Umenielewa? Afu huwezi kukwepa hasira ya Simba ambaye amevuka maji, ametoka Zanzibar, amerudi Dar es Salaam, ametoka Pwani amekuja bara. Huwezi kukwepa hiyo hasira yake. Kwa hiyo ni kama alikuwa anatafuta tu sababu ya kuiungua, lakini sisi tunaomba arudi. Sisi hatutaki ajiondoe. Yeah.
Wewe kama shabiki wa Simba, kocha Mgunda mechi yake ya 6 ameshinda tangu apewe timu. Unazungumziaje kiwango chake, uchezaji wa timu tangu alivyopewa?
Kwanza nampa hongera sana, amekuwa ameweza kubalance yale matakwa ya wanamsimbazi. Sasa hivi Simba yetu inacheza, leo imecheza mpira mkubwa sana. Kwa mara ya pili naishuhudia Simba yani ikicheza mpira mkubwa mbele ya macho yangu.
Mara ya kwanza ilikuwa wapi?
Mara ya kwanza ilikuwa mechi baina ya Bullet, mechi ya kimataifa kabisa, mechi ya Malawi na hapa.
Just a big bullet. Dar es Salaam au Malawi?
Lakini mechi ya pili ni hii. Lakini pia naongezea mechi ya tatu ilikuwa ni mechi pamoja baina na ya Tanzania Prison. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho najivunia kwa Juma yule, kwanza ni Mdigo mwenzangu. Sisi Wadigo hatunaga mbambamba kaka. Sisi wa ushambo waja leo ondoka leo. Mchele nazi tu inazi. Kwa hiyo sisi hatunaga shombovu. Binafsi nampongeza, namtia moyo, ni baba kwetu, ni baba kwa wanamsimbazi. Yule anaitwa Guardiola Mnene. Na akumbusha leo Man City kampiga mtu goli 6 na leo Guardiola wa Bongo kampiga mtu goli 3. Watu wamepigwa kama ngoma kaka.
Nani ya?
Si Dodoma Jiji kapigwa kama ngoma.
Na magoli ya mchomoko.
Asa mchomoko. Umeliona goli la Fili? Yule anaitwa General Moses Phiri, mzee wa kufunga, yaani mtu ambaye kiukweli anafanya vizuri. Yeah.
Kituo kinachofuata Angola sasa. Mshacheza mechi za ligi kuu, mnaongoza sasa hivi ligi Angola na De Agosto. Kwako unavyoona Simba inaweza kutoboa kwa kikosi hiki na mpira huu wanaocheza?
Mimi sidhani kama kuna chochote ambacho kinaweza kutuzuia, lakini naamini kabisa wachezaji wenyewe wanaelewa umuhimu wa huu mchezo ambao uko mbele yetu, kwa maana mchezo wa kimataifa. Kwa hiyo naamini sisi kila atakaye wao, sisi tunaenda kwao. Alafu sisi hatuna historia mbovu za yani sio jambo la ajabu kumfunga mtu ugenini. Atapigwa mtu ugenini kama kwao, atapigwa mtu ugenini kama ngoma, atakuja kupigwa mtu kwa Mkapa kama ngoma. Kwa hiyo mimi binafsi naamini kwenye ubora wa kikosi changu, naamini pia kile ambacho mwalimu anakifundisha na kukielekeza kwa moto huu, sidhani kama kuna mtu yoyote atakatiza mbele ya mnyama, mnyama akamwacha. Na wakumbusha Simba imetoka visiwani Zanzibar, inanukia karafuu, inanukia marashi ya Pemba. Kwa hiyo sasa hivi tunafurahi, tuna enjoy. Hongera pia wana Pemba, hongera pia mashabiki wa Zanzibar, hongera pia wale mashabiki wa Simba ambao wanapatikana katika kisiwa cha Pemba ama cha Unguja. Zanzibar na Pemba ni tofauti. Unguja na Pemba, wa Unguja wale. Kwa hiyo hongera sana. Tunajua nini wamefanya na tunaelewa huu moto hauzimi.
Mwezi wa 10 huu Simba mlikuwa mna mechi 4 ngumu, ambayo mechi ya kwanza tayari mshamalizana nayo. Mna mechi pia na watani zenu Yanga, mna mechi na Azam na Mtibwa Sugar. Kuelekea mechi hizo tatu zilizobaki, mnahisi mnaweza mkatoboa mkapata pointi 9?
Mimi naamini target ya msimu huu, ya mwezi huu wa 10 tuna mechi karibia 4 bila shaka. Tuna Yanga, tuna mechi ya kimataifa, tuna mechi na Azam, tuna mechi na Mtibwa, tuna mechi mbili za kimataifa.
Moja tayari mshacheza. Azam, Mtibwa.
So nachokiamini mimi ni kwamba mwalimu pia anaelewa umuhimu wa hizi mechi. Target yetu ni kwamba ndani ya mwezi wa 10 tushinde mechi zote ambazo tupo nazo mbele yetu.
Tanga nakwenda Tanga.
Tushinde mechi za ugenini. Sisi kuvuka group stage is not story, ni jambo la kawaida sana. Kufika robo finali wala sio story, lakini tunaitamani kuiona Simba ikifika hatua ya nusu finali.
Again, again, again.
So mimi binafsi yangu namuamini Juma Mgunda, naamini kuna ubora wa kikosi changu, namuamini kila ambaye anashiriki kuanzia uongozi wa wachezaji na yoyote.
Tanga hiyo.
Lakini pia target yetu mwezi huu wa 10 ni kushinda mechi zote. Tumeanza harakati za kuchukua pointi 3 mbele ya Dodoma Jiji.